Kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 30 mwezi wa 4 kuna mabadiliko makubwa yanakuja kwenye maisha yako. Je, nyota yako iko upande wa bahati au changamoto? Usiondoke, na hii ni muhimu sana. Karibu kwenye channel hii. Leo tutachambua kwa kina utabiri wa nyota zote kwa mwezi mzima, mwezi wa 4 kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 30. Tutagusa mapenzi, biashara, afya pamoja na tahadhari muhimu za kuchukua. Tutaanza na nyota ya Punda. Kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mwezi huu, Punda utakuwa na nguvu kubwa sana ya mafanikio. Mapenzi yatakuwa ya moto, lakini epuka hasira zisizo na sababu. Biashara italeta fursa mpya hasa katikati ya mwezi, na pia upande wa afya yako ni nzuri, lakini usisahau kupumzika. Tahadhari, epuka kufanya maamuzi ya haraka tarehe za mwanzo wa mwezi. Nyota ya Ng'ombe ambayo ni nyota ya pili mwezi huu utakuletea utulivu wa kihisia. Mapenzi yatakuwa thabiti hasa kuanzia tarehe 10 kuendelea. Biashara itaanza polepole lakini itaimarika mwisho wa mwezi. Afya yako iko vizuri. Tahadhari, usikopeshe pesa kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 25, unaweza ukapoteza pesa zako. Nyota ya Mapacha, nyota ya tatu. Hii ni nyota ambayo itaimarika kwa mawasiliano na mafanikio. Mapenzi yataimarika kupitia mazungumzo ya wazi, na biashara italeta mafanikio mapya hasa katikati ya mwezi. Afya, epuka uchovu mwingi mwanzo mwa mwezi. Tahadhari, usiamini kila mtu kirahisi. Tutazungumzia nyota ya Kaa ambayo ni nyota ya nne. Mwezi huu utahitaji kuwa makini sana kwenye hisia zako. Mapenzi yataweza kuwa na changamoto mwanzoni, lakini yatatulia mwisho wa mwezi. Biashara itachelewa, lakini italipa. Afya ya akili ni muhimu sana kwako. Tahadhari muhimu, epuka kujitenga na watu muhimu. Nyota ya Simba, huu ni mwezi wako wa kung'aa. Mapenzi mapya yataweza kuanza kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 30. Biashara inaleta mafanikio makubwa hasa mwisho wa mwezi. Afya ni njema sana mwezi huu. Tahadhari, usijiamini kupita kiasi, unaweza ukapoteza fursa zako. Nyota ya Mashuke, mwezi huu utahitaji uvumilivu mkubwa. Mapenzi yatahitaji maelewano zaidi. Biashara italeta fursa katikati ya mwezi. Afya, epuka msongo wa mawazo. Tahadhari, usibebe majukumu mengi kupita kiasi. Nyota ya Mizani, mwezi wa 4 ni mwezi wa furaha kwako, lakini mapenzi yatakuwa na maelewano makubwa. Biashara kupitia ushirikiano italeta mafanikio. Epuka kufanya biashara peke yako, hautapata mafanikio. Afya nzuri kwa ujumla, utakuwa na afya nzuri. Tahadhari, usisite kufanya maamuzi muhimu. Kwa hiyo jitahidi kuwa na maamuzi muhimu. Nyota ya Nge, mwezi huu una nguvu kubwa ya kifedha. Mapenzi yatakuwa ya kina sana na kihisia. Biashara italeta pesa hasa mwisho wa mwezi. Lala vya kutosha. Na pia tahadhari muhimu, usifichue mipango yako kwa kila mtu. Nyota ya Mshale, mwezi wa 4 italeta mabadiliko ya safari. Mapenzi yanaweza kubadilika kutokana na umbali au hali mpya. Biashara inaleta fursa mpya. Afya, epuka uchovu. Tahadhari, punguza matumizi ya pesa kwa mwezi huu. Unaweza kujikuta unakuwa huna pesa kabisa. Nyota ya Mbuzi, mwezi huu unahitaji juhudi zaidi. Mapenzi yatahitaji uvumilivu. Biashara italipa kutokana na bidii yako. Afya, epuka kufanya kazi kupita kiasi. Tahadhari, usijikaze sana. Nyota ya Ndoo, mwezi wa 4 Ni wa ubunifu na mafanikio. Mapenzi yanaweza kubadilika na kuwa bora zaidi. Biashara italeta mafanikio kupitia mawazo mapya. Afya yako ni nzuri. Tahadhari, epuka watu wenye nia mbaya. Nyota ya Samaki, mwezi huu utakuwa wa hisia sana. Mapenzi yatakuwa ya kina lakini nyeti. Biashara italeta kipato kupitia ubunifu. Afya, jitunze kihisia. Hisia zako zinaweza zikakuletea shida. Usikubali kudanganywa. Tahadhari, jitahidi sana na watu ambao wanakuzunguka. Kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 30, kila nyota ina nafasi ya kubadilisha maisha yake. Chukua tahadhari hizi kwa uzito, zinaweza kufanya ufunguo wa mafanikio. Andika kwenye comment nyota yako ni ipi. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa utabiri zaidi wa kila mwezi.